Na kwa ujumla leo niseme ili wasikilizaji waweze kutufahamu vizuri, sisi ni wakala wa serikali tunaojihusisha na majukumu makubwa matatu. Nimekuwa nikiyasema mara kadhaa hapa toka nimeanza asubuhi kwamba majukumu yetu matatu, moja ni kufundisha kozi za muda mrefu, kozi za muda mfupi, lakini pia tunatoa ushauri kwa taasisi mbalimbali ziwe za umma na sekta binafsi, taasisi za umma na binafsi. Lakini la tatu, tunafanya tafiti mbalimbali katika maeneo ambayo kimsingi mwisho wa siku tunapata majibu ya kutatua changamoto mbalimbali za Watanzania. Labda nianze kwenye hii nafasi ya ushauri. Kwenye ushauri kama taasisi ya uhasibu tunajihusisha zaidi kwenye kushauri maeneo mbalimbali, lakini hasa hasa ni matumizi bora na usimamizi bora wa fedha za umma. Na katika maeneo haya tumekuwa tukishauri halmashauri zetu pamoja na wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine ni wanufaika wa fedha zinazotolewa na serikali. Na fedha hizi ninazosema, kwa mfano ukichukulia ni fedha 10% inayotolewa na mamlaka za serikali za mitaa kwa wajasiriamali wa Tanzania wenzetu ambao ni wanufaika wakubwa wa hizi fedha zinazotolewa katika makundi matatu, kwa maana ya kina mama 4%, wakina vijana 4% na watu wenye ulemavu kupata 2% kutoka kwenye mapato yanayokusanywa na halmashauri zetu. Sasa hii si fedha kidogo, kwa ujumla ni fedha kubwa, na sisi kama taasisi, kama wakala wa serikali tumeona si mahali pa kupaacha kimya. Kwa tumeenda mbali zaidi kwa kuwafundisha hawa wanufaika wazingatie fedha hii kwamba ni walipa kodi wenzetu na hivyo inahitaji matumizi makini. Kwa hiyo tumekuja kwenye maonyesho haya tukionyesha kipeperushi chetu cha nidhamu ya fedha na fursa zilizopo kwa wajasiriamali wa namna hiyo, ili angalau wakizipata wazitumie sawasawa na ambavyo serikali ilikusudia, na mwisho wa siku waweze kutoka hapo chini wakue na waweze na wao wawe walipa kodi wazuri wa serikali yetu. Lakini ukiacha mbali, tumeshaona sasa hivi serikali inatoa fedha nyingi sana, inapeleka kwenye jamii vile vile, kwenye ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa madarasa na maeneo mengine mengi. Na fedha hizi zinatoka moja kwa moja serikali kuu kwa kupitia Wizara ya Fedha, zinakwenda kwenye zahanati kule chini, kwenye vituo vyetu kule chini, na moja kwa moja zinatumika kwenye ujenzi wa miundombinu na kadhalika. Sasa hizi si fedha kidogo, na kwa sababu kuna changamoto nyingi za usimamizi wa hizi fedha, kama taasisi ya uhasibu tumekuja tena na namna bora ya kuwafundisha wanufaika wa hizi fedha ambao ni wasimamizi wa miradi hiyo kule chini kwenye kata, namna ya kuandika madaftari yale ya fedha, kutoa taarifa za mara kwa mara zinazoonyesha mwenendo wa hiyo miradi na utekelezaji wake. Na hii ni concern ambayo imekuja baada ya kuona miradi mingi imekuwa ikisumbua hasa hasa kwenye kufikia malengo yaliyokusudiwa ikiwemo value for money na kadhalika. Kwa hiyo tumewajengea uwezo wa wahasibu, wasimamizi wa vituo hivyo, na tunawapelekea mfano wa madaftari rahisi ya wao kuweza kuandika kumbukumbu mbalimbali za fedha na namna zilivyotumika kwa njia hii ya force account ambayo tunaizungumza siku zote na ambayo serikali ya awamu hii ya sita imeendelea kuisisitiza na inapeleka pesa ili angalau ziweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Lakini ukiacha mbali hayo, kwenye eneo hili la ushauri yako maeneo mengine kadha wa kadha ambayo tunayafanya, lakini ikiwa ni pamoja na kuwashirikisha wadau wetu, wananchi wa Tanzania wenzetu wanaozunguka vyuo vyetu hivi. Na hasa ukiangalia taasisi ya uhasibu imegawanyika karibu kwa kanda zote. Tupo Kigoma, tupo Mwanza, tupo Mbeya, tupo Mtwara, tupo Dar es Salaam, tupo Singida. Kwa hiyo tumetumia advantage hiyo kuhakikisha kwamba wale wajasiriamali wenzetu, wa Tanzania wenzetu ambao kwa namna moja wanaweza kuwa wanufaika kwa sera nzuri za serikali, lakini kuwajengea sasa uwezo wa namna ambavyo wao wenyewe wanaweza kuja na maandiko mradi, wakabuni mikakati mbalimbali na mawazo mazuri ya kibiashara, ili hatimaye mwisho wa siku waweze kuwa wanufaika na waweze kupata fedha kutoka kwenye taasisi mbalimbali za umma. Lakini ukiachilia mbali hilo, kwa halmashauri zetu hatukuwaacha mbali, tunajua wana wajibu wa kukusanya mapato ili waweze kupeleka huduma kwa jamii. Kwa hiyo ni kama taasisi, kama wakala wa serikali kupitia Wizara ya Fedha, tunao wajibu wa kuwafundisha na kuwajengea uwezo kwenye uandishi wa miradi ile ya kimkakati ambayo inaweza kaongeza mapato zaidi na mapato ambayo ni endelevu na ambayo kimsingi si kero kwa Watanzania. Kwa hiyo tunawajengea uwezo na tumetoa miongozo ya namna hiyo na tumepeleka mpaka wizarani na miongozo imekubalika na sasa hivi tunaifanyia kazi kwa maana ya kuwajengea wenzetu wa halmashauri kuweza kuibua vyanzo vipya vya mapato ambavyo vitakuwa ni vyanzo mkakati, lakini na ambavyo kimsingi nisisitize sana, ambavyo vitatuondoa kwenye vile vyanzo sumbufu kwa Watanzania. Tunataka chanzo ambacho ni strategic. Halmashauri ikusanye pasipo kuleta changamoto na commotions kwa wananchi kwa ngazi zile za kule chini.
Kwa niseme tu kwa ufupi kwamba pamoja na ushauri huo, taasisi yetu vile vile tunafanya tafiti na tafiti ambazo sisi kwa namna moja au nyingine taasisi inazifadhili na wataalamu wetu wanakwenda kuzifanyia kazi. Majibu yake yakipatikana huwa mara zote ni yale majibu tunategemea yatasaidia kujibu changamoto mbalimbali za Watanzania wenzetu na hasa sasa katika uchumi wa kati.
Wakaribisha watu katika maonyesho ya Sabasaba na waelekeze wapi.
Labda ndugu mtangazaji, baada ya kusema hayo, ni wakaribisha sasa Watanzania wenzetu wote waliopo kwenye haya mabanda ya Sabasaba. Taasisi hii inapatikana kwenye jengo hili la Wizara ya Fedha. Wakifika moja kwa moja, tuko mwanzoni kabisa, wataona mabango yetu mazuri ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania na watapokelewa na wataalamu wa kutosha ambao wako wengi kiasi cha kutosha na watasikilizwa. Na katika maonyesho haya tumejipanga vizuri. Tunazo nyaraka mbalimbali ambazo tunazionyesha, lakini tunalo eneo maalum ambalo wakifika tutawakaribisha hapo. Kama wanahitaji ushauri wa aina yoyote ule, basi tutawakaribisha kwenye meza yetu ya ushauri na watapata kila kitu wanachokihitaji kwa wakati. Na vile vile ukiacha hilo, pamoja na kusema tu kwenye maonyesho, bado tumechukua jukumu hilo hilo la kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaohitaji kujiunga na chuo chetu tumeweka hapa mtaalamu mmoja ambaye moja kwa moja atawapokea na kuwasaidia kujidahili, ikiwa ni pamoja na kuwasajili kwa maana ya kusema ili angalau ikifika mwezi Septemba waweze kujiunga na sisi. Kwa wale ambao wamepangwa na serikali wanahitaji kuthibitisha, wamekwama kuthibitisha kule, basi wanatakiwa kuja kwetu hapa, watapata moja kwa moja msaada wa kufanya confirmation ili hatimaye waendelee na hatua inayofuatia. Asante sana.